Hey, y'all, come look at this.
Wewe Hannah Benta umeanza kuona mboro juzi. Sisi tumeona mboro from class 2.
Haki ya Mungu Sandra.
Wewe umeanza mboro ya Samiri na kuchanganya.
Ewo.
Mimi nimeona mboro mpaka mboro ambazo ziko hivi katika maisha yangu at this age.
Ah.
Yeah, unanishtua.
Unaangalia mbona unashangaa kichwa kipo wapi?
Yes.
Una
Wewe sahii bwanako ako na kende hivi ndio unababaika. Mimi nimeona makende mpaka yamenipiga kwa uso nikachanganyikiwa. Wewe unaniambia nini? Mimi na wewe same.
Ewo.
Mimi na wewe sasa sote ni malaya, tuambiane ukweli. The difference is mimi ni malaya high class, international baby. Wewe ni malaya.
Umesema yeye ni malaya local.
We ni low budget.
Na huyo ni low budget, malaya low budget.
Ye ni low budget.
Wewe Magda, unaona mimi naweza tombo kwa sababu ya Interstellar.
Ah,
Mimi sana.
hapana.
Yule ukimpatia lion moja unamkunja the whole night mpaka kiuno kinapinda. Uma nini na wewe? Uma.
Yo.
Ukitombwa mwenyewe na Samir sababu ya lion moja kiuno kinafanya hivi.
Lakini ndakufa leo.
Unakosana.
Lakini Sandra we ni savage.
Yeah, mimi nimemwambia Hannah Benta usinianze Hannah Benta, lakini Hannah Benta ni nani? Nimemkosea wapi guys?
Ui, kuda deki.
Na sijamtusi.
Hannah Benta, kula deki bwana.
Walai.
Hannah Benta utapumua leo.
Mimi nimemsalimia.
Ba ana amekanyaga mahali unajua sasa Sandra unajua ehe.
Baby. Niwaambie baby.
Ana ungelikuja inbox kabla muaddress huyu cheese.
Mimi sasa hii nimeshaanza kukunywa. Guys, in 20 minutes nitakuwa nimelepuka.
Ai, I cannot.
20 minutes. 20 minutes nitakuwa nishalepuka maana nakunywa pombe kali, strong.
Mhm.
Nilikuwa nasafiri leo lakini hata siendi, nimecancel kwa sababu yako. Yaani nakunywa pombe hapa 20 minutes nitakuwa sishalepuka. Hannah Benta.
Mupe vidonge vyake huyo avimeze polepole.
Ah, msijui mnanifanya nisikie kukunywa sahi mapema bwana.
Mimi mwenyewe naenda kutafuta pombe.
Na kunywa na naingia kazini baadaye.
Hii umbea haitaki nafasi bila pombe.
Huku kwetu ni saa 4 asubuhi guys, mwacha hata nifike saa 8.
Magda nakunywa sasa na naingia kazini baadaye. Hiyo shida zangu.
Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema ni shauri
Nakuuliza.
Shauri yao.
yao.
Mi msitake niimbe, mi sina sauti ya kuimba tafadhali
Haya, mpe.
Hannah Benta ni
guys.
Wenye una sauti nzuri Magda.
msichana kweli.
Wewe nikome na unichie.
Yeye mwenyewe hana eyebrows jamani, huyo wana mmemuona lakini.
Guy, unajua mimi pia sinanga eyebrows na siwezi kuja na hiyo confidence yake.
Magda kuna sauti ya kubroadcast.
Hana eyebrows, hana
Mi lazima nizichore.
Walai ako na zero eyebrows.
lashes, hana anything. Yaani Hannah Benta alikuwa azaliwe.
Alafu ni kama Samira amemdanganya. Ngoja niwaambie. Samira amedanganya Ana kuwe natural, ni mrembo natural.
Tena.
Juu Ana alikuwa anatembeanga na lashes. Mbona siku hizi hata ana hata lashes? Juu hata lashes zinakufanya una pop.
Hata nails.
I think Samira alimwambia Pepi, mimi sipendi hizo vitu zako fake fake. Unajua hizi za fake fake.
You are my woman. Alimwambia you are my woman now.
You are my woman. My woman has to be natural. My woman has to be very natural.
My woman does not wear fake nails. My woman is natural. Naturally beautiful.
Sio unakaa hapa kama malaya.
Oh, brother ya Mosaya anashindanga hapo akisema my woman.
Mpaka nipigane vita. Yaani hapa vita mpaka ni Hannah Benta mpaka ajute. Hannah Benta kwanza yeye, hujui ni transgender. Nikimwona namuona kama Semenya. Hannah Benta kuna mboro na kuma at the same time Semenya. Mimi I don't address Semenya.
Ah,
Mimi ni msichana niko na kuma peke yake sina mboro. Yeye ako na both. Ndio maana yake Samira amekubali na yeye. Maana yake yeye anatomba alafu anamgeuza wewe Samira anamtomba.
ah, Joe.
Hey!
Hi guy. Juju, hebu kohoa kama
Shots fired.
Nimewaambia before niongee guys, nimewaambia Hannah Benta atakutusi mpaka nakupa uongo mpaka ulie.
bado uko.
Mimi ndo Sandra. Ask about me.
Ambie wewe ndio Sandra, nani anabisha?
Kwa hiyo anasemenya semenya,
Yeah, nisemeni.
unasema anasemenya semenya.
Wote wawili
Wasema mchezo ni wa kupinduana. Mchezo ni wa kupinduana.
Wote wawili ni malezi na magay. Of course, juu a real man aongeagi kama huyo Samir. Kwanza Samir angekuwa boyfriend wangu alafu aniongeleshe vile, ingekuwa kila siku namtia chupa ya mkundu.
Namtandika makofi na kipa mkundu kila siku akikuwa bwanangu.
Mwanaume anataka akiongea at least ufilmanyike, yani usikie kama yani unasikiliza.
Ule akiongea ya kutia hasira.
Yule akiongea usikie kama yeye jamaa anaongea na jembe gani?
Nasikia nimpige kofi.
Ah ah.
Alafu tena niko hapo ati unamuita mwanaume daddy because una baba. Wewe na mamako aliachwa na babako.
Ako desperate.
Ndio maana pia uko desperate. Wewe unaita mwanaume daddy. Mi Sandra. Kwani sina daddy? Hujalelewa na baba, hujalelewa na baba. So ukiona mwanaume yoyote daddy. Any man you see daddy because una baba. Kwani wewe na wewe mamako nyote mlikataliwa na wanaume from we wadogo. I better you want us to go that low. Me I go under. Under.
Mpaka anatuonyesha venye ataenda. Hebu tuonyeshe venye utaenda. Sandra utakuja kuniua.
Mimi ni mama, mimi si chokora. Chokora kwani akona akili chokora. Siwezi kuwa na akili guys. Mimi chokora. Mimi natumia madawa za kufanya pressure ishuke. Mimi cheese. Lazima ni size ya kunywa dawa ndio maana nimelepa.
Yo, watu siku hizi hawakunywi dawa Sandra, uko peke yako, tuko wengi.
No, ana nilimtetea kwenye ile siku alinyonga mpaka kaanguka kwa masufuria.
Kama kuku.
Ile alianguka kwa masufuria.
Haki hiyo story ni ukweli Sandra.
Yeah, kwani sidanganyi mimi alianguka kwa masufuria guys, muandike hapo yes. Alinyonga tukasikia bugulu bugulu masufuria kaanguka. Alikuwa ananyonga choo jikoni sijui kitu kama hiyo. Nikamtetea. Uliza Lulu.
Wala alimtetea.
Leo hii yeye ndio kuja kumtukana.
Sandra alimpigania hiyo vita.
Hata hii ya Sabrina nilikuwa namtetea, nilianza kumtetea before Peter kuja kuniambia ule ni mwenda wazimu. Hey, anajifanya kuna class. Juu unapata Lion 4, 3, Interstellar 2. Unababaika. Unaturinga na A25. Kwanza hii ni gani? Hii ni nini? Hii ni nini? Chokora pia anamiliki simu kama yako. Mimi chokora pia anamiliki chenye unamiliki. The only thing uko nayo Hannah Benta ni fridge ya milango miwili na ulinunua kwa discount. Angebot. Kulikuwa na offer Kenya pale Nairobi ndio kanunua hiyo frigo.
Bebi ukimwambia ange bota elewi, mwongeleshe Kiswahili ama Kikuyu.
Hata kizungu pia haelewi. Ni kwa sababu Hannah Benta alifika class 4 finished.
Anampoteza. Oi.
Yeah.
Na maana anasema I'm your sunshine.
Mtu wangu enda shule class 4.
Sunshine.
Hati I'm your sunshine. Wewe una kichwa nzuri. Mimi sasa niambie mtu wangu I'm your sunshine, sunshine. Hata mwanaume kweli kweli mwanaume ana akili ya kukaa na mtu kama huyo kweli guys.
Pengine.
Sunshine.
Sunshine. Sunshine zari.
Anawazimu sana yule msichana. Hey.
I'm your sunshine. Ah, but
Lakini Hannah Benta ni msichana mbaya sana. Sasa nimekuja kugundua anasengenya marafiki zake kwa huyo Samir.
mhm.
Yes. Anawasengenya sana.
Lulu nitapotea alafu mtanirudisha.
Alafu yeye
Okay.
anaona akiwa na hizo vipesa pesa vidogo vidogo anapata hapa kwa TikTok, anazaonga watu. Hannah Benta. Narudia. Sikuogopi wewe Sunshine. Sunshine. Sikuogopi. Yaani na wasichana wa TikTok hapa wanakuwa sawa. Hawa unawaroga vijana wanakwama. Na kuroga bwanako akikutomba mnakwama. Kwa sababu utafanya nini? I think mtu niroge mtu mmoja pa TikTok na ataniogopa.
Piga ule mjomba wetu kumaliza.
Lazima nimpige simu. Mwambie nachezewa hapa.
Mhm.
Ukirudi nipatie udi baby.
Nakupa.
Na leo nafanya uganga hapa live.
Hapo kwa kupiga.
Na kuona venye watu wanarogana. Utajua mimi nilizaliwa kule Uswahilini. Wewe Sunshine. I will deal with you. Yeah, I will deal with you Sunshine. Akuroga baba, ukiangalia.
Anasemaje?
Simuogopi. Kwani yeye nani?
Shansha mwenyewe anasemaje Shansha?
Kwao wenyewe mamake ile vitu vya kwao. Mpaka waeke naitwaje? Wavalishe nguo. Nyanyangu mwenyewe kwake nguo kitu.
Sunshine.
Sunshine. Ana pesa ya kuonga na Dubai lakini kwao Mamake viti mpaka avalishe nguo. Unajua hizo nguo vitu navalisha nguo sijui wanasema unajua gani sema mwenyewe. Naelewa.
Mm.
Yeye mwenyewe anatembea kama ito penguin ama penguin. Yaitwaje?
Penguin.
Anatembea hivyo kama kabata, kako hivi.
Ka penguin.
Anatembea. Yaani wewe anikalia hanikalii binadamu guys, ananikalia kadude, yani kikitu tu.
Wako.
Yani ananikalia.
So Anabenta, I want to address you. Maanake juzi tuko kuaddress. Nimekuona kwa hiyo live umepinda mgongo, manake sio kwa shughuli hiyo, kazi kutombwa tombwa with no future, no future.
Misha wapi maneno? Unaona?
Yani wewe unatombwa bure bure, unashinda ukisema the only matusi mnajua ni kusema mimi ni chokora wa Germany, mimi sijui ni kifagio wa Germany, nimejikubali na tamba nayo. Na mimi nasemaje? Mimi siendi Kenya kwa mwaka mara moja. Upo Captain Samir miaka yake yote, mwanaume mwenye makende yake saizi ya grapes hapa mjini. Haizi niambia kitu yote. Baada ya 10 years ndo ameenda Kenya. Unaniambia nini? Una shida? Hiyo apartment mnalala huko Nairobi huko before sasa uende kwa wewe Anabenta. Nalalanga. Nimekuja nikalala, nikalipa, nikatombwa kwa hizo rooms na nikaenjoy. Mimi utanibabaisha wewe Anabenta. Nimesikia ukisema kuwa Sandra mimi hawezi nishtua, hawezi kuja kunipiga. My dear sister, siwezi kukupiga lakini naweza kupa depression. Trust me. Kuna mtu nilimpa depression hii TikTok. Siku hizi simuonaji. You are going to be next. Na wewe nataka niwe nikikupa matusi makubwa makubwa mpaka utakuwa usiku unashtuka unaota hayo matusi. Unaamka unasema Sandra niache. Nakwambia tutapelekeshana. Kama matusi unaona haikuingii kinyumbani. Anabenta, nimekwambia kama mnajua mimi ni mwenda wazimu, please muniache. Mimi ni mwenda wazimu ambaye sijui dawa. Mimi ni mwenda wazimu ambaye si, yani mimi ni kama mwenda wazimu, yani sijielewi. Mimi ni mtu ambaye najitia vidole na lamba mishusho yangu mwenyewe. Unaweza niambia nini we kuma? Utaniambia nini? Unafikiri mimi nateseka kama wewe? Unafikiri mimi nateseka kama wewe? Mimi nasemaje? Mimi ni chokora ambaye namiliki nyumba. Siishi nyumba ya rental. Sitegemei tap tap ndio nilipe rent. Tumeelewana we umbwa? Tumeelewana? Mwanamke hata ujiamini, ujipendi, ndio maanake mpaka utafute wanawake wengine watombe bwana wako ndio pia upate shares kwa hiyo marriage, because huwezi miliki mwanaume peke yako. Mimi namiliki mwanaume wa miaka 155 years. Wewe uogopi? Hauogopi? Wewe
Kanyaga kabisa. Safi safi.
ushtuki?
Mwambie na unamhandle peke yako, hauhitaji wanawake wengine.
Ushtuki? Mimi nakwambia mimi hata sipandagi, ni vile nimekuja hapa, hawa ni marafiki zangu. Mimi nakuchamba peke yangu. Na mtu ameniandikia pote anasema una gari. Jamani Anabenta, nimemiliki gari nikiwa class 4. Nimeanza umalaya nikiwa class 2. Nimebikiriwa nikiwa class 1, term 3.
Upo. Upo.
Tumeelewana? Mimi na wewe are not the same. Chenye nimeachieve katika maisha yangu, utaachieve ukifika 55. Nakwambia, na utatomboa sana mpaka utapinda mgongo. Utapinda migongo mpaka matako itakuwa hivi juu juu. Mimi huwezi niambia kitu yote wewe kuma. Huwezi niambia, yani Anabenta mimi hata wewe kwanza ni nani wa kuniambia? Mwanamke umekomaa sura, umekomaa miguu, kinembe pia kimekomaa. Wanawake wenye wanapata kaswende ni kwa sababu vinembe vyao vimekomaa. Mimi sijakomaa kinembe. Ndio maana yake kaswende sijaiona. Leo si mmekubali familia nzima iko na kaswende, familia nzima imekubali. Mimi msiniletee ujinga ujinga wewe Anabenta. Nilikutumia salamu kidogo tu, nilikuwa nakusalimia na kuuliza waendeleaje. Ukaona nimekutusi. Kwa sijakutusi, kwa nakusalimia. Hasa saa hizi ndo nataka nikutusi. Na uwezi ni address ukiwa peke yako mpaka ukae kwa ule bwanako. Na wewe Samir. Hii ni ujumbe wako. Nimesikia ukisema na wewe Sandra akuje pia yeye hapa. Nasemaje? Mimi ni mwanaume, mimi ni transgender. Nyote nitakuja kuwafira. Samir, nikifika naomba upanue miguu yako, hayo makende yako niweke hizi kope, ndio nikikutomba kwenye mkundu naona hiyo makende yako na kuona kama mwanamke. Makende yako nitapaka lipstick, wanja na kope, ndio nikufire kwenye mkundu. Utajua mimi ni mwenda wazimu. Sina akili. Bipolar in it ni mimi. Nimekwambia Samir na hao wanawake wako.
Why
Nitadili na wewe bumper to bumper.
Anabenta akasema mamangu ni malaya, alikuwa anatombwa tombwa.
We?
Mimi nikasema mamake pia ni malaya, alishika, alikuwa ameenda kuuza kuma ndiye akamzalia hapo. So twende nalo.
Lakini tunakwanga na matusi moto moto.
But unaona Magda, kutusi mama ya mtu inauma.
I know.
Like unajua venye matusi wazazi wao, unajua venye imeniumiza. Mimi sipendangi kutusi mzazi wa mtu. Unafanya kitu na kuja una regret baadaye.
Lakini wacha nikuambie siri ya vita hapa, you don't show your enemy any weakness. Nakwambia hata ukitukanwa uumwe, unakaa ngumu gangster.
Enda kama unaoga huko kwa bafu ukalie huko kwa bafu ukioga. Usikuja hapa kuambia mtu ilikuuma.
Mimi venye nimetusi mama zao, nimesema venye baba ya Captain Samir amekatilisha Makende kama offals kwa nini? Kwa wheelchair.
We?
Tuache kutusi watu. Kama mtu anataka kukutusi ni tusi mimi, wachana na mzazi.
Lakini Captain Samir hii drama yake ni ile lower level manze. Hata mi nashanga like huyu hata angetukanwa tu watu wa mlenge. Unajua mi nimeona ni kama huyu mwanaume anapenda hiyo attention.
Of course.
Ametusi Sabrina
Yeah, like nyinyi ndio mnampea hiyo mnafaa mnamlenga kabisa.
That's my point. That's my point.
Yaani nyinyi mnampea attention.
Hata mimi naona
Yaani imekuwa tu Captain Samir. Watu huko hata wanataka chai moto. Tuambieni watu wa maana. Sasa Captain Samir ni nani? Msee yani ni mshamba yani.
true, hata tupate mtu different mwenye hatujui.
I swear, hey. Mtu mshamba.
Mi huona kama anapenda attention by the way.
Alafu hebu niwaulize chai, nilisikia ati anafanya kazi Dollar Tree.
Walmart. Walmart.
No, niliona mahali kwa FYP ati kina JB sijui wali find out kwenye anaishi ati anaishi Nebraska. Wacheni niwaambie Nebraska ni wapi.
Anaishi kwa village.
Nebraska. Nebraska ni huko hivyo like kwenye unaanzanga kuona mahindi, unaanza kuona mang'ombe, unaanza kuona zile mavitu zinazungukanga hivi zinapigwa na upepo huko, yani mashinane. Nebraska, economy ya Nebraska ni kama hata wako Kenya, I swear. Na yani mimi mtu hawezi niambia kitu. Na unaishi Nebraska na unafanya kazi Dollar Tree. Alipwi pesa mingi. I swear to God, anaishi ushago. Hey.
Alipwi pesa mingi kama ametoka US.
Na Nebraska is like one of the cheapest places to live. Huko kuna rent hata unaweza lipa. New Jersey hata huwezi pata karumu hata ka mia, hata
Kuna
300 ya Kenya.
mia no, $300. Hiyo ni kama 30K.
dollars.
Tuseme nyumba huko watu wanalipa 30K, 50K.
30K, nyumba ya 30K huku majuni kama ni Kawangware bwana.
Nakwambia Nebraska, wacha tu nikwambie. Unaweza US kuko na states zinaendanga hivi zinaenda. Nebraska iko huko. Karibu like huko chini kabisa. Tuko na like 52 states. Wao wako huko chini maybe number 49. I swear Nebraska si place ya kukuja kuringia watu. Kama unaishi Nebraska, hata tudanganye unaishi, hata tuambie unaishi Tennessee, usituambie Nebraska. Nebraska is in the middle of nowhere. Wallahi na sikudanganyi. Alafu unafanya kazi kwa Dollar Tree ya Nebraska.
Daisy, tuko na uwezo tunaweza niweka print
My friend, you are suffering.
Hujanipea moderator kwa hiyo account.
Hey, huyu msee labda alisave mshahara yake yote ndo hata aweze kwenda Kenya. I swear. Oh, ni 53 states, poleni. No, hata afadhali hey, Cleveland ni kubaya but Cleveland ni place iko Ohio.
Wacha nikwambie.
Ohio si mbaya. Cleveland ndio mbaya peke yake. Nebraska is a whole state. The whole state of Nebraska ni ushago. Ocha huko kwa mang'ombe. Uoni mtu, unaona tu ng'ombe. Unaenda for another like 100 miles unaona tena ng'ombe. Ukienda hivi tena unaona ng'ombe. Huko tu kumejaa mang'ombe. Kwani hamtaki nione macho zangu? Venye niko na macho sexy.
Toa hii 35.
Kwani hamtaki nione macho zangu?
Weke hata.
Kumbe ni ushago.
Yaani si hata ushago ati jokes, ni ushago ile yani watu huko wanapanda mahindi na matrakta na mang'ombe na ng'ombe.
Huyu anasema ni kama Turkana na Turkana ya Kenya.
Unaona nyumba moja iko hapa, ingine iko kama Rongai. Nyumba like watu wako na big farms, wanafanya zile big farming. That is Nebraska for you. Na kama Samir ako na nyumba yake huko, hata labda alipi more than $1,000.
Oh.
Wallahi tena Mungu moja. Huko mortgage hata ijafika $1,000.
Ndio maana afunguangi live yake, afunguangi kamera, hajawahi fungua kamera.
Ah, afungue kamera atuonyeshe jirani yake. Wallahi huko jirani yake ni ng'ombe.
Hajawahi.
Unaona ng'ombe? I swear jirani yake tu ni mang'ombe za jirani. I swear. Na simwekelei. Na simcharazi, nawambia kuhusu Nebraska.
Akaenda Dubai na pesa yake.
We, hebu niwaulize. Ati venye alienda Dubai na Ana. Ati Ana ndo alijilipia kwenda Dubai?
Ana ndiye alinunua ticket.
Hey! Si niliwaambia watu wa Nebraska wananga pesa.
Hebu watu muongea.
Mimi unawezaje nipeleka Dubai alafu utanidinya alafu nijilipie ndege mimi Magda mimi na hiyo geto yangu yote na hiyo chokora yangu yote mimi Magda nijilipie ndege kwenda
I wonder.
Anamweka Kenya.
Dubai unidinye mimi.
Bado anapenda ndo anamweka Kenya.
Haki ya Mungu, like seriously women you need to be serious na maisha.
Magda, imagine Anabenta alirudi ameiba towel za hoteli Dubai. Si uongo.
Alibeba towel.
Sidanganyi.
Yani wale watu wakishuka kwa ndege ubeba mpaka kale ka blanketi ka ndege.
Mpaka earphones za
Hadi mpaka sabuni za hoteli, kale ka sabuni kanakaa hivi na tule tulotion.
Guy, ni kweli na akaoneshana kwa live, alafu Captain Samir akamwambia ati sasa hiyo towel zitakatwa kwa nini yangu, kwa bili yangu, wataideduct
Tulotion kwana hata tunuki. Akamwambia kwa live.
kwa live. Captain Samir akamwambia hizo wakikuwa wameziweka hapo ikwangi zako. So it was first time for her to na shaving cream.
Alibeba shaving cream ya nini?
Wallahi.
Si mimi nasikianga wanafanyangwa waxing.
Ah, goja alibeba shaving cream kwenda kwa cabin.
Alitoa kwa hoteli huko Dubai yenye alikuja nayo na matowel za hoteli akazibeba, ni kuiba, aliiba towel za hoteli. Watu wakamwambia that is bad manners. Unaenda kwa big hotel na unaiba towel.
Hiyo ni tabia mbaya, kukosa adabu bwana. Ai.
Nakwambia amesema yeye angalia.
Alafu anakuja kwa kamera na ako proud kwa kamera anaoneshana mbili.
Zilikuwa za white.
Yeah.
Wacha nikuambie, kama kuna towels zenye mi naogopa ni za hoteli. Wewe unajua ni watu wangapi wametumia hiyo towel mpaka wakajipanguza makende?
Makende peke yake mikundu umesahau.
Yo.
Lakini wacha nikuulize Magda, kuiba
Guy, ati alibeba mpaka ile robe ya hoteli.
alibeba kila kitu hiyo.
Wewe, lakini wacha niwaambie msiseme ni ya hoteli. Nani anabenda alikuwa kwa Airbnb? Jameni, alikuwa kwa Airbnb, excuse me. Hakuwa kwa hoteli, hoteli gani?
Yeah, sasa Daisy ndio unaongea Magda.
Alikuwa kwa Airbnb.
Yeah, Magda pia mimi nilijiuliza Anabenta venye napenda kutupeleka YouTube.
Magda
Hata tawele hotel, hata ina lebo ya hoteli jamani.
Lakini wacha nikuambie, hata afadhali uibe towel ya hoteli wanaweza kosa kuona ya Airbnb. Mi nakwambia wanakuhesabianga mpaka glass, wakose moja inakatwa. Ujaenda mahali alafu watoto wako wavunje glass, uvunje sijui nini, sahani.
alikuwa kwa
Airbnb ukuhesabia kila sahani, towels, wanakuhesabia vijiko, jaribu ukose hata moja.
Mimi nakwambia Magda alikuwa kwa Airbnb ya $45. Unajua the cheapest. Aliweka hata breakfast walikuwa wanaenda kukula huko nje kwa nini kwa vibanda. Kwani hamjaona hizo vitu? Mtu amekaa kwa kibanda anakula breakfast.
Mi unajua mi si wa watching, imagine I don't watch them, I swear.
Jamani, mimi nilikuwa na nimefuatilia kila kitu.
Nilijiuliza Magda.
I don't watch them.
Daisy nilijiuliza nikasema
Alafu to make it more worse, walipelekwa huko kwa desert na hizi manisan zenye unakomboesha watu mnakuwa kama watu 10 ndani. Zenye mnacharge kila mtu anakuwa kama kwani ni uongo?
my baby akinipeleka Dubai lazima aendeshe gari.
Kwani unajua wadanganya?
Yeah.
Na Daisy nilijiuliza hivi Magda.
Kwani hamjaiona haki? Kusema ukweli Magda, hebu angalia kina nani wanaendanga wenye wanapelekwa five stars wanaitwaje?
You buy it It's not 50 bob.
Huyu matako kubwa tunamuitanga aje?
Hata kama ni hizi
Huda, akina Huda.
Ah, yeah.
1000 hii ndio imebaki.
Vera Sidika.
Chahazi, one minute.
Yeah.
Akina Huda na Vera Sidika. Hebu angalia zile nini wamefanya za
Change inabaki 850.
Ah, Chahazi, hebu mtumiutie Chahazi.
hebu mute huyu. Mute huyu hatoki hapa kwa live.
Ajui hata ako hapa.
Moderator, we, okay.
Nimemumute. Sasa imagine mwamukuona akina Vera Sidika waangalie hizo wakienda kwa madesert wanaendaje? Guys, mna hata nani alienda huyu ni Mukami, kuna huyu si Mukami anaitwaje? Kuna huyu pia anakuanga pia.
Betty Kyallo pia waliendanga.
Yeah, imagine wamepelekwa nini ya maana safari.
Watu wengi huenda desert safari.
Wale uliona walikuwa wameng'ang'ana kwa Nissan.
Yeah.
Wewe nikwambie anapenda venye anapenda live. Ungemuona live
Wacha niite baby, labda baby atapata
Mpaka kwenda live. Angeweza
wewe uliona kitu
something.
kwenda live ni venye wako kwa
walikuwa
Baby, where are you?
Nissan.
walitufanyia nini? Walituwekea nini? Picha eti wako kwa desert. Hawawezi waungewekea video because walienda na nini na hizi magari za kufinyana. Walikuwa kama makanga. Nyinyi mnakaa mnasema hey.
Ah, Sandra ako hapa down, si mtupandishie Sandra.
Alafu to make it more worse. Sandra ako wapi? Simuoni.
Sandra to my guest.
Guys, kwani nyinyi wa mkanga tu mnasema up mtu hayuko hapa?
Msitudanganye. Haki Magda, you know a five star Magda, hata sisi hata tukiwa washamba, mimi ni mshamba sometime, lakini a five star hotel ukikanyaga hivi unachukuliwa mabagi, si ndio? Bagi ni nani wanakuchukulia?
Yes.
Mlango unafunguliwa.
Yes.
Nyinyi mna nje surely.
Hata angalia, wacha nikwambie Sabrina.
Excuse me.
Wacha nikuambie kitu moja, Daisy. Nikikuwa China nalala kwa 5 star mimi. Nikiingia Kenya, the cheapest hotel yenye nalala Imara Olselen. Wenye Kenya Captain Samir hawezi ku afford kulipa a day, mimi nalipanga 30,000. Na nilijiuliza hii masifa yote anafanya nini? Towels niliangalia hapa hakuna hata lebo ya hoteli. Hata angepiga picha ya hoteli atupostie Instagram.
Hakuna. Kwanza kutoka airport walisema wanaenda kutoka airport ukienda nini five star unachukuliwa na gari ya hoteli. Walipanda nini train. Na walipanda train wakaenda kuzunguka jamani. Ai,
Akina hizo ni savage.
Sichekeshi tena. Sichekeshi tena.
Ah, ndawachekesha msijali, mi ndio chekesha.
Alafu niliuliza Magda, Captain Samir ameishi US. Anakosaje international driving? Mi my baby akinichukua Dubai lazima yeye ndiye ani drive. Mbona akurent car? Tuanzie hapo. Train.
Atarentaje wewe? Captain Samir amesave 5 years. Ameng'ang'ana kusave 5 years in US ndiye akajaga Kenya. Ati atasave lini? Kutoka 5 years shilingi 20 $200, hata si 200, alikuwa na save kama 50 $50 ndio ifike hata ya holiday.
We unakumbuka Daisy?
Saa hii haizi cannot afford even a nini jamani.
Unakumbuka Daisy ile time yenye walikosananga na Ana mara ya kwanza, tukaanza kuonyeshwa screenshots za pesa anatuma ati $50, ati sijui 30, ati sijui $100.
Imagine.
Do you know mi venye ile story ya knock knock ilitokea, nilikuwa najua huyu msesi anatuma do.
Guys,
Niliangalia hizo transactions, walai nikachoka. I swear.
mtu unabebwa holiday, unabebwa holiday, unakaa siku 2 because you don't have, hamuna pesa enough, mnaamua kurudi kufanya boka TikTok.
Yani we ati walienda 3 days peke yake.
Alafu tu 3 days, guys, hujui 3 days, hata 3 days ilipita,
Kwani hawangekaa one week?
pesa iko wapi? Wewe wako na pesa ya kuku move around. Hebu guys, jamani,
Magda, hata mimi nataka kwenda Dubai, hata mimi nataka kwenda Dubai for 3 days.
guys,
I just
Ai, lakini 3 days hata afadhali uende Mombasa bwana.
si ndio nilisema angempeleka
No, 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 no.
Unafika hivi, wacha nikwambie, ukienda Dubai 3 days hata usifungue suitcase.
Diani, angempeleka, si ndio namwambia angempeleka.
No, you just go there, Magda. It's better uende kwa 3 days but ulale kwa expensive hotel. Good. Penye walikuwa pale ni ushago. Me, I've never been in Dubai. So sijui kama ni
Lakini wacheni niwaambie, I know Dubai is expensive.
Wamepanda ndege Magda, wamepanda.
Dubai uendangi kama hujajipanga vizuri. One thing wacha nikwambie, mimi chali mwenye najua atanipeleka Dubai anidinye, walai siwezi jilipia ndege. Aki siwezi. Hiyo nayo ameniangusha hapo. Kama we ni gold digger, dig some gold woman. Walai.
I think I'll go Dubai for 5 days. Na baby anilete iPhone 16 na kipochi manyoa.
Mimi siwezi enda mahali 3 days. I swear sina hiyo nguvu. Siwezi. Mimi either niende for one week ama niende 5 days.
Alafu Magda, hata wacha 3 days, hata wacha 3 days, walituambia eti wamepanda ndege wakakaa first class.
Mimi hufanya 5 days.
Watu wamekaa huko nyuma wamejifinya kama mzigo, bado wanasema walipanda kama Ryanair,
Ah, wanajua first class ni nini? Ama wanatumia economy?
kama mzigo.
Na sifanya hivi, wacha nikwambie, mimi badala huyo mwanaume tuende first class, afadhali ya nilipie tu economy tukae huko nyuma, but yeye ndo alipe. Mimi siwezi wewe ujilipie first class, mimi hata si first class, hawezi afford first class, waseme business class, there is a difference. Watu huko wanajifanyanga wanaweza afford first class. First class is not business class. Hawezi afford first.
What is different of business class na first class? Oh, first class.
First class is very expensive.
No, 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 Magda, mi najua.
Business class inakuanga ya wale watu wana travel a lot, inakupea comfort but it's not as expensive as first class. First class ni wale wamekaa mbele kwa ndege kabisa, alafu kuna business class katikati, alafu nyinyi watu wa economy mko huko nyuma kabisa.
No.
So mtu kama mimi badala ni fly first class na prefer maybe business class ndio kuwe na leg room, unaelewa? First class mnapeangwa champagne, mnakula mafile mignon, maniga. Huwezi afford kukaa first class wewe. Semeni business class.
Wacheni hata first, hata nini hawakwenda hata na Emirates.
Hata wangelipa premium economy bwana.
Magda, hata wakwenda na Emirates yenye inawapeleka direct. Unajua walienda stop over ndio waendelee. You know, guys.
Hey, kwenda Dubai.
Guys. Wewe Unajua watu wakienda na Emirates wanakosa kupiga picha. Hey,
Yeah, kunayo lakini first class. Mimi okay, kuna premium business whatever whatever, yes, but na explain tu first class na business.
Business, business, business.
Watu wanapenda kusema first class na a lot of people cannot even afford first class. Watu wengine hata hawezi afford business class na mnasema first class is expensive, guys. Na first class saa zingine inakuanga exclusive. Wewe sio kila mtu anaingianga first class, tu niseme.
kumbe watu wanasema
First class iko na wenyewe, my friends.
walienda na Air Arabia.
Kama huyu mwanaume anaweza afford first class, mbona hawezi afford kulipia demu yake ndege?
Wakashuka Saudi.
Hebu mjiulize hivyo. Kama huwezi afford kulipia demu yako ndege, huwezi afford first class. End of story. I rest my case.
Guys, can you tap tap and share the live?
Period.
Guys, munifollow. This is my new account.
And that's on period.
Hello. Guys, amwezi kuja kutuambia.
Hello.
Afadhali nimepelekwa. Wacha niwaambie, Hannah is a regretting person, yeye mwenyewe anajiregret. Mkimwangalia vizuri anakaa na regret kwanza hata kuambia watu alienda Dubai because mwanamke unapelekwa unazungushwa na miguu. Jamani, msiende mahali ya mwezi. Ungepelekwa Diani na hiyo pesa. Ah, ungeenjoy. Ungeenjoy, ungechukua 5 star, ukae huko tupigie mavideo, uchukue venye video hata ulishindwa kupiga.
Wacha nikuambie, hata afadhali wangeenda Maldives
Yeah,
ama hata wangeenda Jamaica.
alafu wakaenda kwa public swimming pool.
I love Jamaica, my dream country.
Wangeenda Jamaica, man, because Kenya hata wa need visa kwenda Jamaica.
I wanna go to Jamaica.
Angemwambia risk it all tuende Jamaica, alafu badala Samir arudi Kenya, achukue flight kutoka Jamaica arudi US, it's closer. Unaelewa?
Yeah.
Hata wacha hivyo. Imagine kwa swimming pool instead wanatuambia eti ni ya hoteli, kumbe ni public swimming pool walienda. Jamani, nini?
Daisy unakuanga savage. We, so Maldives ni expensive. Mi sijaienda Maldives, guys. So Maldives ni expensive hivyo. Okay. Maybe hawajafika hiyo level. I'm sorry.
I'm sorry.
Maldives ni expensive, Magda koma.
Hebu nichukue, wacha nichukue charger yangu.
Hey, Magda koma. Maldives ni double, watawezia wapi? Hey.
Huko ndio wapi? Mimi hata sijui huko ni wapi. Huko ndio wapi, Daisy?
Maldives ni huko mahali at least ukiingia hivi ka nyumba kako kako kwa katikati ya ocean. Yaani
Ah!
unakula kwa nini kwa ocean hivyo. Una swim hivyo.
Iko wapi?
Iko Asia ama?
Nini hiyo?
Maldives sijaienda huko, sijui.
Yeah.
Very expensive. Ai, eti yeah, ni afadhali nimepelekwa Dubai, we Sabrina hukupelekwa. Nikasema chini Sabrina.
Lakini kama Sabrina kupelekwa na yeye ndo alijilipia tiketi ya ndege.
Oh.
What the fuck?
Na kwanza hata Sabrina made the
Imagine.
Kama ulijilipia tiketi ya ndege, wewe ndio ulijipeleka, girl.
good choice.
I'm sorry.
Alafu mimi na swali. Imagine Magda kila wakati nasikia Captain Samiri anaambia wasichana unanuka matako, unanuka matako, unanuka matako.
Ha?
Kwani ni gay? Ni shoga?
Hebu niwaambie kidogo.
Hiyo kitu inaudhi, anatusi wasichana, unanuka matako, unanuka puma.
Wacha hivyo, wacha alikuwa anaenda kufanya nini kwa matako? Unajua mtu anaenda kufanya nini kwa matako kama si shoga? Jamani, excuse me. Unaenda unanusa nini matako ya mtu kama wewe si shoga? Alikuwa anaenda huko kufanya nini?
Good question.
Na ngoja ni mute kidogo. Watu Magda.
Ni vile huwa anakula sim tu.
Aki Daisy na venye unanibamba, walai unatoa 2 points hapa naanguka na kicheko. Walai si unanibamba. Yaani wewe uko na kila angle yote. Umecalculate hii story.
Guys, naomba mnifollow, naomba mnifollow guys.
Wacha hata hivyo. Pia alisema midomo eti ilikuwa inanuka. Mimi nika imagine amesema kaswende. Na yeye ukipiga mahesabu alikuwa anasema matako inanuka. Alikuwa huko chini na ulimi yake. Akakuja akasambaza kaswende kutoka huko chini akaileta kwa mdomo. So akanusa ile matako akifikiria ikainda mtaribu.
Guys, naomba mnifollow. Guys.